Kibailwa. Karunde tumeibiwa. Jamani, nkondo huku wenu Kibailwa. Wenu Kibailwa nyumba huku jamani, nyumba Kibailwa nyumba ina thamani ya milioni 100. Tena tumeibiwa kipumbavu sana mwanangu Karunde. Yule bwana kaisoma barua tofauti na hivyo. Kumbe yule bwana kafankila mpanga kupitiliza. Yaani kasoma katika hali ya kunibembeleza, eti asante nashukuru sana kwa uganga wako. Kumbe ni maneno ambayo hayapo kwenye barua kabisa. Bwana yule katuibia nyumba. Kisomo mwanangu Karunde, kisomo ni muhimu kumbe.
Yaani leo ndo nimeamini yale maneno ya wahenga yanayosema kwamba mali bila daftari inapotea bila habari. Angalia sasa, tumepoteza kitu chenye thamani ya milioni 100 eti kisa tu hatujui kusoma. Yaani tumewakabidhi wenzetu mali ambayo haiwahusu kabisa. Umeona baba, mi nilikwambia baba, yule bilionea hawezi kutuacha mikono mitupu tu. Yaani hiyo barua ilikuwa na vitu vya thamani. Umeona sasa tumeibiwa. Kibailwa jamani. Kondo huku Kibailwa.
Asa kumbe huku moto, huku cheche. Hiya, hiya Kibailwa nde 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 Kibailwa.
Kibailwa nde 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 Kibailwa. Mamedo Kibailwa nde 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 Kibailwa.
Mamedo Kibailwa nde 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 Kibailwa.
Ma Kibailwa nde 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 Kibailwa.
Kibailwa nde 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 Kibailwa. Kibailwa nyumba ina thamani ya milioni 100. Kipumbavu namna hii mwanangu Karunde. Ah, mimi sikubali. Hata siku moja sitakubali kitu changu cha thamani nilichozawadiwa kwa sababu ya uganga wangu achukue mtu kirahisi hivyo. Haguhile, hakuda akaguha kintu hicho mara moja. Lazima nikirudishe.
Asa tutaipataje baba? Na kama unavyojua nyumba inakuwa na hati, hati ya nyumba, hati miliki. Sasa kama huyo bwana atakuwa tayari kaichukua hati miliki, iko katika mikono yake, sisi hatuna nguvu tena ya kwenda kuichukua ile nyumba. Tutaambiwa wezi tu, baadaye tupigwe tufe.
Wowe Kibailwa. Jamani Kibailwa wenu nkondo. Wowe. Tumeibiwa nyumba yenye thamani ya milioni 100. Kwele. Karunde, mimi nipo tayari kufa, lakini nyumba yangu mimi niliyozawadiwa kwa sababu ya thamani ya uganga wangu, mizizi ya mitishamba, lazima niipate. Fuvu kaniunganisha na mjomba wake tapeli, kaniibia nyumba.
We baba we, kama utakwenda hivyo kibabe, hii nyumba hatutaipata. Nakwambia nyumba itakuwa imeenda hiyo, hatutaipata kamwe. Yaani hapa ni kutumia akili, na kama ingewezekana tuwasiliane na huyo baba Ferdinand Cheo, sijui Ferdinand Cheo bilionea, arudi aje auone uhujumu unaofanyika. Tumeibiwa nyumba jamani, Kibailwa.
Tukisubiri arudi bwana Ferdinand Cheo. Aise, ni kama yani Ferdinand Cheo mwenzako anakaa Marekani ndani ndani huko kati kati ya Marekani, Las Vegas. Sasa hadi aje arudi tena huko. Sasa hiyo nyumba tena sitakuwa imekwenda mwanangu. Hapa ni kupambana. Tupambane katika hali ya kichawi na katika hali ya kidemokrasia, tupate nyumba yetu.
Tunaanzia wapi sasa? Maana hapa tunatakiwa tutumie akili. Tukienda kichwa kichwa baba, ile nyumba tutakuwa tumepokonywa mazima, na sisi wenyewe tutakuwa tumejiingiza kwenye matatizo makubwa, tunaenda kuozea jela. Hapa ni kutumia akili, akili kichwani. Tunaanzia wapi?
Mie hina huku kongela popote pale kambi nalianzisha, popote pale nitakapomkamata yule bwana mdogo, afe kipa afe beki, nyumba yangu inarudi. Hata hapa mimi naweza nikalianzisha, au mnabisha nilianzishe? Na wauliza nilianzishe?
Mimi hapa nataka niende nyumbani, sijala toka asubuhi nilivyoenda shule. We nenda tu, tushamalizana. Haya mengine hayakuhusu. Asante sana kwa msaada wako.
Hebu subiri kwanza, ngoja kwanza. Mimi mwenyewe nakuruhusu uondoke, lakini mambo ambayo umeyaona humu ndani, takataka za vilio, sijui tumeibiwa nyumba ya shilingi milioni 100, buu nabu. Ukitoka huko nje, fya, mdomo huo ufunge kabisa iko kibakuli chako, usijaribu kumwambia mtu yoyote kwamba nimekwenda kwa mjomba Nchumali, nimesoma barua ile wameibiwa nyumba yenye thamani ya milioni 100. Haya mambo ya hapa ndani usiende kumwambia mtu yoyote huko nje. Jama nikija kusikia nitakufinula vibaya mno. Usiende kuongea, sawa dogo?
Sawa, mimi simwambii mtu yoyote.
Haya, miaga manda. Tuache sisi na vilio vyetu. Jamani wewe. Wewe Kibailwa nyumba ya milioni 100.
Mwamvua, tunahama hapa kipenzi changu. Tunahama, unanipeleka wapi? Au ndio ushaanza kuchanganikiwa? Unapakwenda wewe?
Mimi si ndo mwanaume wako Mwamvua, unatakiwa kunishikiliza ninachokwambia. Nishakwambia mimi hapa tunahama. Ndo nimekuuliza unataka kunihamisha nyumbani kwangu unipeleke wapi we Kabwela? Mi mwenyewe nilikupokea tu hapa nyumbani kwa sababu nilikupenda we mwanaume, nikaamua kuishi na wewe hapa nyumbani kwangu, na kwa kuwa ulikuwa na kazi nikaamini kwamba siku moja utakuwa unapata hela na kununua kiwanja, utajenga nyumba yako. Alafu kumbe mtu mwenyewe hata wiki haijaisha ushafukuzwa kazi kwa sababu ya upumbavu wako. Sasa hivi unaniambia eti tuhame tuhame, hapa tunahama. Unataka kunihamisha unipeleke wapi? Unataka ukanitoe kafara? Na kuuliza unataka uende ukanitoe kafara wewe? Mate hayo sasa. Yaani mimi nakuuliza swali la maana, wewe unaniambia mate. Ina maana mimi nakutemea mate? Nakuuliza Shemtoi, mimi nakutemea mate, mate yangu sasa hivi uyataki, si ndio? Asha, mimi sijui ni kitu gani ambacho kinakufanya unapayuka hivyo Mwamvua. Kwani mimi kosha langu ni lipi? Kosha langu kukwambia kwamba hapa tunahama. Ah, umenikera, umenikera we mwanaume. Umepoteza kazi ya maana, umefukuzwa kazi kwa sababu ya vitu vya kijingajinga. Kazi ambayo ilikuwa inakuheshimisha, kazi ambayo ilikuwa inakupa pesa angalau tunapata chakula hapa ndani. Sasa hivi una kazi, upo upo tu. Sasa mimi nitaleaje janaume halina kazi? Sawa, mimi sina kazi, nimefukuzwa kazi, lakini kwa sasa hivi namiliki nyumba yenye thamani ya milioni 100. Ndio maana nakwambia hapa mke wangu tunatoka. Unaota wewe, nyumba ya milioni 100 uinunue na upele. Labda kama upele siku hizi una thamani ya dhahabu. Tatizo lako Mwamvua, unaongea sana, hutaki kumsikiliza mwanaume wako, kidume cha shoka, Shemtoi, king, mfalme. Sasa nakuuliza mara ya mwisho, nimenunua nyumba ya shilingi milioni 100. Utaenda kuishi na mimi kwenye mjengo wa kifahari au nikatafute mbunyeto nyingine? Nakumbuka walikuja wazee wawili. Wazee wawili wale wakanambia kwamba wao ni waganga wa rozi, yaani waganga wanaagua alafu pia wanaroga mtu vibaya mno. Sasa nikawaambia mwataka nini? Wakasema sie twaja kumtoa mjomba wetu, mpwa wetu amewekwa selo hapa. Nikawaambia mpwa wenu nani? Shemtoi. Aha, sasa yule bwana anadaiwa kiasi cha pesa 100,000, pesa ya watu 50,000 na pesa ya faini 50,000, jumla 100,000. Mlipe hiyo pesa niwaachie. Wakasema pesa hiyo sisi hatuna, hatuna pesa ya kulipa. Ndo pale wakaniuliza swali la mwisho, nakumbuka kwamba mjomba wetu wamtoa humtoi. Baada ya hapo nilikuwa sielewi chochote kile kinachoendelea.
Basi tena ndo hivyo, umemtoa mtu selo bila kulipa pesa za watu, bila kulipa faini, na kwa sababu ushalipa hizo pesa za watu hamna shida, limeisha hilo, tugange yajayo tu.
Kivipi? In which way? On how? Wakati mie tayari nishaingia hasara, nimetoa pesa zangu mfukoni za kula kwa sababu ya kumlipia mtu mpuuzi namna ile. Mie pesa yangu ile lazima nilipwe. Yule kijana namtafuta popote alipo, lazima pesa yangu anirudishie.
Wewe si umesema wajomba zake ni wachawi, waganga wa rozi, kwamba ni wanaganga alafu pia wanaroga mtu vibaya mno. Leo tena unasema kwamba unataka kumtafuta yule kijana, unataka kuingia kwenye matatizo tena?
Afande Dani, hiyo itakuwa ni fedheha, tena ni dharau ambazo hazijapata kutokea. Askari mkubwa kama mimi, koplo Afande Kwicho, kumlipia mhalifu faini atoke selo, huo si udhalilishaji mkubwa? Lazima yule bwana nimtafute popote alipo, haijalishi ni wachawi wachawa, bwaya ubwela, lazima mie pesa yangu anilipe.
Na ni kweli ni fedheha, kwa sababu tayari nishaanza kusikia maneno maneno kwa mtaani, watu wanaongea, Afande Kwicho koplo wa kituo kile kamlipia faini mhalifu, kamtoa selo. Sasa hizo ni dharau kubwa hizo.
Na mie siko tayari kuzikumbatia, siko tayari kuzikumbatia. Namtafuta yule bwana mdogo.
Aisee, japo hatujaenda shule wote, lakini mbumbumbu tunazidiana. Tunazidiana umbumbumbu na mnalayudia, kwa sababu yule mwenzangu anakubali kumwagua mtu eti kwa barua, unapewa barua ya matumaini. Kweli bwana, mjomba Nchumali ni mbumbumbu kupitiliza, mbumbumbu la aina zote. Eti limekuja hapa linamsifu huyo bwana eti kwamba harufu ya magimbi ilipotea kwa kipindi fulani cha maisha kwenye kilinge chao. Walikuwa wanakula manyama mapochopocho ya kizungu. Sasa mapochopocho unamwagua mtu kwa mapochopocho, wewe utakuwa unaishije maisha yako? Yaani kwanza huyu anatudharaulisha sana waganga. Wewe unamwaguaje mtu anakuachia barua ya shukrani? Aise, mjomba Nchumali wafinula, wafinula sijapata kuona. Wafinula.
Limekuja. Karibu sana mjomba Nchumali. Hiza kwa shari. Nimekuja kwa shari fuvu. Kwa nini uniunganishe na matapeli?